Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza. Kombe la Dunia 2022 limemalizika na mtu mmoja anayetajwa sana ni Messi. Nchi moja inayotajwa kwenye ushindi ni Argentina, lakini nchi inayotajwa tangu mashindano haya yameanza ni Qatar. Mtoa kibali na mratibu wa haya ni shirikisho la soka duniani. Hili ni tukio la michezo, lakini kuna zaidi ya hayo. Biashara, siasa, diplomasia na mambo mingi ziliingia kati, kwa sababu kombe la dunia ni zaidi ya ile michezo ya dakika 90 na zile za nyongeza. Kwa lugha nyepesi na ya kishikaji, leo tunakuletea nje ndani, au BAKITA wanavyosema kinaga ubaga. Zamani Tanzania kulikuwa na katuni za Songo Mbingo la Kaboka Mchizi. Sasa hili ni Songo Mbingo la Qatar, FIFA na kombe la dunia. Picha linaanza na Francis Sabula.
Kitu kimoja ambacho Qatar na ulimwengu wa Kiarabu umeithibitishia dunia ni kwamba inawezekana kukutana Uarabuni salama na kila upande ukaheshimu upande mwingine. Kama alivyosema DNA, tumeweka shida chini,
Inaweka shida chini na tupa mikono juu. Ba, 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 banjuka tu.
tukainua mikono juu na kubanjuka na World Cup ndani ya Qatar.
36 years since Maradona and Mexico. Here, finally, is a nation's new throng of immortals. Scaloni will be feted. Messi will be sainted. France this time denied, defied. Lionel Messi has conquered his final peak. Lionel Messi has shaken hands with paradise. The little boy from Rosario Santa Fe has just pitched up in heaven.
Hata hivyo, kuna ya nyuma ya pazia, zikiwemo propaganda za kisiasa, kiutawala na kijamii. So, story tunayokuletea episodi hii ni yale ambayo yalithibitishwa na yalitokea, na mengine unayakumbuka, lakini pengine hukuelewa kwa nini yanatokea. Kwanza tuanze na chokochoko mchokoepweza zilivyoanza dhidi ya Qatar, ambao kama wao ukiwauliza tangu mwanzo wanasema kama Gwajiboy ni wivu tu.
Ni wivu tu. Basi itakuwa ni wivu tu, wivu tu nawasumbua wivu. Sio wewe yule. Kwa macho haya. Ni wivu tu.
Kifupi, Qatar hapa ni kama msanii ambaye kipaji chake ni kibamia, yaani uwezo kichele, lakini anapewa mashavu kibao ya promo na tuzo. Naweza kufananisha Qatar na Harmorapa aliyepata kiki kwa kufananishwa na Harmonize. Watu wanashangaa kwa nini ana kiki? Mara akapewa lebo kwa P-Funk Majani, mara akapewa endorsement na kampuni ya vinywaji, mara akapata meneja mwenye hela, mara akaanza kutoka na bebe kali, watu wakaanza kusema Harmorapa anatumia kizizi.
Watu wa Uswahilini wakasema natumia kizizi.
Basi ndicho anapitia Qatar. Lakini nini kilitokea na tumefikaje? Picha linaanza.
Picha linaendelea.
Desemba mwaka 2010, shirikisho la soka duniani FIFA lilikuwa na jambo la uzito mjini Zurich. Usiposoma vizuri hiyo Zurich, unaweza kusema ni Zuchu. Ni jiji ndani ya Switzerland au kibongobongo tumezoea kuiita Uswizi, ile nchi ambayo viongozi wengi wa gaigai wa Afrika na kwingineko wanafichaga miamala yao ya michongo wanaoibia nchi zao. FIFA pia ilihamishia makao makuu hapa kutoka Ufaransa kwa sababu hii hii ya sheria za kifedha za Uswizi. Nitakuelezea mbeleni. True story ni kwamba mwishoni mwa mwaka 2010 dunia ilikuwa inatazama ni nchi gani itahosti kombe la dunia la mwaka 2018 na 2022. Huu mkutano kwa nje unaweza kudhani ni wa watu wa michezo tu, lakini acha nikupe majina ya waliokuwepo kusubiri ushindi. Bill Clinton, rais mstaafu wa Marekani, alikuwa amekuja kupigia chapuo nchi yake ichukue. Prince William kutoka kwa familia ya ufalme ya Uingereza ya Bi Eliza mwenda zake. David Beckham pia alikuwepo kudalalia England. Alikuwepo pia waziri mkuu wa Netherland Mark Rutte na waziri mkuu mstaafu wa Ubelgiji Yves Leterme alikuwa mjengoni pia kudalalia nchi yake. Hapa sijakutajia Urusi walioshinda. Kifupi, watu wazito wa nchi washindani walikuwa pale, kila mmoja akiamini ameshachezesha karata yake vyema. Hata hivyo, kuna listi ya watu wachache sana ambayo ilitegemewa kuamua hatima ya wote na muda wa kutangaza ukafika. Rais wa FIFA wa wakati huo Ankali Sepp Blatter alitangaza Urusi imeshinda kuandaa kombe la dunia la mwaka 2018 Na 2022 si mwingine bali ni Qatar.
2018 FIFA World Cup, ladies and gentlemen, will be organized in Russia. 22 FIFA World Cup is Qatar.
Yes, watoto wa mjini wanasema imeisha hiyo.
The decision is still one of the worst decisions made by a sporting organisation.
Tangu hapo ndo kizaazaa chote cha skendo kuibuliwa moja baada ya nyingine, zikawaondoa viongozi wengi wa FIFA akiwemo rais na mashirikisho yake, lakini havikuondoa maamuzi yale ya Urusi na Qatar kuwa wenyeji wa kombe la dunia. Hapa ndo utaelewa kwa nini kombe la dunia limeingiliwa na siasa hivi. Kuna faida gani kuandaa na kuna masharti na vigezo gani na nani alikamatwaje? Kuelewa haya yote inabidi kuelewa sehemu hizi tatu kila mmoja kivyake, ndo itakupa picha yote. Kwanza tuielewe FIFA, pili kombe la dunia lenyewe, na tatu ni Qatar kama nchi.
Picha linaendelea.
Tunaliwaindi mkanda nyuma kidogo hadi karne ya 20 mwaka 1904. Imagine miaka hii ndio wauni walikuwa wana miaka 4 tangu wauone mwaka 1900 kamili, kama sisi tulivyouona mwaka 2000 kamili tukapigwa kamba ndo mwisho wa dunia. Ili kupata picha ya enzi hizi, hapa tunazungumzia kipindi ambacho mwaka uliofuata, yani 1905, huku Tanzania ndio mzee Kinjikitile alikuwa anawaambia watu risasi itakuwa maji, akikinukisha kwenye maji maji wo. So tuseme mwaka 1904 mzee Kinjikitile akiwa anapanga wauni wake kumpiga mkoloni na kitu chenye ncha kali, basi Ulaya na Amerika Kusini mpira ulikuwa umeshakuwa mchezo maarufu,
In virtually every country, football has now such a following that no government can afford to ignore it.
na nchi kadhaa zilishaanza kucheza zenyewe kwa zenyewe, mfano Ujerumani, visiwa vya Wales, Ireland na wengineo walikutana Ufaransa kuunda FIFA ambayo kimsingi ilikuwa kama kamati maalumu iliyokuwa inaratibu michezo hii ya nchi kwa nchi ambayo ilishaanza kuchezwa kitambo. Rais wa kwanza wa FIFA ni Jules Rimet ambaye baada ya kuitumikia dunia mwaka 1954 tukamuita mwenda zake. But aliingia kwenye historia na maisha ya FIFA kuratibu haya mashindano ambayo yalikuwa na nchi 7 pekee, na sasa tunavyoongea ni taasisi yenye uwakilishi wa nchi 211 ambazo zimejigawa kwenye makundi 6 ya kimaeneo yanayoitwa mashirikisho. Haya mashirikisho yote yapo chini ya baba lao ambaye ni FIFA. Nitayataja kwa vifupi vya majina yao. Tukianza na Afrika, shirikisho letu linaitwa CAF. Then kuna AFC ambayo iko kule Asia. Kuna UEFA ya kule Ulaya, kuna CONCACAF ya kule Amerika Kaskazini. Na kama hujalisikiaga sana hili shirikisho ni kwa sababu tunazungumzia Marekani na Kanada na wengineo ambao football wao wanaita soka. Kifupi hawapendagi kuvipa kiki vitu visivyoanzia kwao. Australia na wenzake kuna OFC, na Amerika Kusini kwa kina Neymar na Messi wao wana CONMEBOL. So ni viongozi kutoka kwenye mashirikisho haya ndio walikuwa wanakutana jijini Zurich nchini Uswizi, yalipo makao makuu ya FIFA. Ni watu 24 wazito kiumuhimu ambao kila mmoja kura yake ilikuwa na thamani ambayo ilifanya niliyokutajia mwanzo, mabilionea na viongozi wa juu wa nchi kubwa kuja kuwasikiliza na kuona wanaamua nini. Rais ama bosi mkurugenzi kitambi meneja wao alikuwa ni Uncle Sepp Blatter ambaye hapo Uswizi ni home magetoni kabisa. Kwa sasa amepigwa block ya maisha kujihusisha na football. Kwa hiyo tangu mwaka 1904 FIFA iliendelea kusimamia mashindano kadhaa ya nchi kwa nchi, lakini haikuwa kombe la dunia hadi miaka mingi baadaye, yani mwaka 1930, wakiwa inspired na mashindano ya Olympic ambayo yalikuwa yanashika kasi, na wao wakaanzisha mashindano wakayaita kombe la dunia, na ni nchi 13 ndio zilishiriki. Imagine mashindano ya nchi 13 tu unayaita kombe la dunia. Yes, hata Diamond alianza kujiona na kujiita Platnumz kabla hajawa Platnumz. Majina yanaumba nyie.
Picha linaendelea.
Wakachagua mtanange wa kwanza wa World Cup upigwe ndani ya Amerika Kusini nchini Uruguay. Sababu kuu ilikuwa ni wazi tu, nchi hiyo walikuwa ni washindi mara mbili mfululizo wa Olympic ya mwaka 1924 na mwaka 1928. Na nilikwambia kombe la dunia role model wake ni Olympic ambayo ni mashindano yenye michezo kibao. Mbali na sifa hiyo, Uruguay pia ilikubali kutoa mkwanja mrefu kugharamia shughuli, kuanzia gharama za kuleta timu na malazi yao, na wakakubali kushia faida ya mapato na FIFA. Kwa hiyo mwaka 1930 nyasi zikaumana Uruguay na timu za mataifa 13 zilikutana, huku mchezo wa fainali ulikuwa ni kati ya wenyeji Uruguay na Argentina, ambapo babu zake Messi walikula goli 4 na wakarudisha 2. Messi mwenyewe alikuwa hata hajafikiriwa kuzaliwa kwa wakati huo. Ndo hivyo ndoto ilianza kama mbuyu ambao ulianza kama mchicha. FIFA ikatengeneza 200% ya faida kwa pesa waliowekeza, na mapato yalikuwa ni mauzo ya tiketi. Kombe la dunia la miaka iliyofuata FIFA wakaamua lizunguke mabara mawili, yani Ulaya na Amerika Kusini, lakini bado hayakuwa mashindano yenye impact kivile duniani kiujumla, kwa sababu bado sehemu kubwa ya dunia haikuwa inajua kinachoendelea. Lakini yote yalibadilika miaka kadhaa mbele, kombe la dunia lilipoingia on TV. Yes, television ilikuja kubadili kila kitu kwenye kombe la dunia, kibiashara na kisiasa. World Cup ikaanza kuipiku Olympic kwa ushawishi, na kila nchi ilianza kuomba wanachama, na miaka ya 70 na 80 FIFA ilipata nyomi la wanachama hadi kufikia nchi 107 duniani. Mwaka 1986 umerekodiwa kama mwaka ambao FIFA iliingiza pato kubwa kuliko kawaida, kwa sababu ni mwaka ambao kombe la dunia lilikuwa on TV rasmi na vyanzo vya mapato viliongezeka. Mabilioni hayo yote yalikuwa yapo chini ya maafisa 14 pekee. Wengine ni wawakilishi wa mashirikisho yao na wengine ni maafisa wa juu kama rais wa shirikisho, na kwa pamoja waliunda kilichofahamika kama Executive Committee au kwa kifupi EXCO. Hawa ndio wenye mamlaka ya kusambaza pesa hizi kwa nchi wanachama ambazo hutumika kujenga miundombinu ya michezo, kuandaa michuano ya maeneo hayo na kuanzisha programu za vijana. Kutokana na hili, hapa ndipo FIFA ilianza kuwa tamu na viongozi wakawa wanapigania madaraka. Ikawa Game of Thrones na skendo zikawa nyingi.
Picha linaendelea. Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza, technically linaendelea kwa sababu tulianza tangu episode iliyopita, na leo tunazungumzia songo mbingo la Qatar, FIFA na kombe la dunia. Na usishangae kwa baadhi ya episode ika sound kama ni kitu kingine, kwa sababu ilibidi tutazame moja moja kuanzia FIFA yenyewe, kombe la dunia, na leo tutaitazama Qatar na baadhi ya vitu vyake. Na hapa ndipo ambapo tunamkaribisha Razi Mtamaduni kwa mara nyingine. Mabibi na mabwana, picha linaendelea.
Mwaka 1986 umerekodiwa kama mwaka ambao FIFA iliingiza pato kubwa kuliko kawaida, kwa sababu ni wakati ambao kombe la dunia lilikuwa on TV rasmi na vyanzo vya mapato viliongezeka. Mabilioni yao yote yaliyokuwepo hapo yalikuwa chini ya maafisa 14 pekee. Wengine ni wawakilishi wa mashirikisho yao na wengine ni maafisa wa juu kama rais wa shirikisho, na kwa pamoja waliunda kinachofahamika kama Executive Committee au kwa kifupi ni EXCO. Hawa ndio wenye mamlaka ya kusambaza miamala ikiwemo ya kwa nchi ya wanachama ambazo hutumika kujenga miundombinu ya michezo, kuandaa michuano ya maeneo hayo na kuanzisha programu za vijana.
Kuna baadhi ya mashirikisho kwa Afrika yana tuhuma ya kutotumia fedha sahihi, lakini kuna baadhi yanapewa pongezi, na niseme kwa tafiti yangu wa Tanzania tunaenda vizuri, ndio maana miradi mingi imerudi kwa upande wetu, na kwenye youth development pia inakwenda na eneo pia la makocha, kupiga hatua kwenye kozi mbalimbali za makocha ambazo na mimi nimekuwa ninufaika nikihudhuria mara kwa mara toka grassroots ya FIFA ambayo hatukulipa hata skuli, lakini tulikwenda kupata maarifa kwa ajili ya kuyatumia kwenye shughuli zetu za football. Kwa hiyo unaona kwamba kusudio mama la FIFA linakuwa hilo.
Kutokana na hili hapa ndipo FIFA ilianza kuwa tamu na viongozi wakawa wanapigania madaraka. Ikawa Game of Thrones na skendo zikawa nyingi. Wakati huo rais wa FIFA akiwa Joao Havelange.
Sepp Blatter mimi nimemfahamu akiingia kwenye madaraka ya juu ya FIFA kwenye nafasi ya urais baada ya Joao Havelange Brazil kuondoka, na nyuma yake kuna story ambayo tunaaminishwa kwamba kulikuwa na kuoleana ndani ya hizi familia mbili. Kwa hiyo ni kama alirithishwa cheo ambacho moja ya giant alikuwa anatoka.
Alikuwa anaondoka kwenye hicho cheo.
Aliachia ngazi 1998, alikuja kupatwa na skendo iliyoripotiwa na CNN Julai 2012 kwamba alipokea rushwa ya dola milioni 1.5. Kwa hiyo mlungula ndani ya FIFA ikawa story maarufu, kila mheshimiwa akawa mtu wa dili.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu mtu wa dili, na ukitaka kujua hilo kama ni mtu wa dili, katibu nongopa.
Picha linaendelea.
FIFA akahamishia makao makuu yake kutoka Ufaransa hadi nchini Uswizi, ambapo tunajua mfumo wake wa pesa hauwezi kuutrace ukaufuatilia. Kwa hiyo nguvu ya mkwanja wote ukabaki kwa mablaza Exco ambao walifikia watu 24 pekee. Ili nchi ishinde zabuni ya kuandaa World Cup, basi inabidi kupata kura zaidi ya nusu ya hao, yani kura 13. Tutakuja kuelewa vizuri. Acha tuingie Qatar. Ukianza na size ya ardhi yake, tulinganishe na nchi kama Kenya ambapo inaingia mara 50. Yani sana ukigawa ardhi ya Kenya vipande 50, then kile kipande kimoja ndicho kimeandaa kombe la dunia na ndipo viwanja vyote vilijengwa. Ni nchi ambayo ramani yake ni kama peninsula, yani eneo la ardhi lililoingia baharini, na wananchi wake miaka mingi walikuwa wavuvi wa samaki na wafugaji maskini. Joh Makini aliposema mvuvi maskini simtukani kumuita haramu, basi Qatar ya wakati huo ilijaa wavuvi hawa ambao Joh Makini hataki waitwe haramu.
Iti mwana wa damu, mvuvi maskini simtukani kumwita haramu.
Kiutawala ni nchi ya kifalme kama Uingereza, lakini maisha yana damshi kuliko Uingereza. Bata la wananchi wa Qatar, sisi na ndugu zetu wazungu tunalisikia kwenye bomba. Ina watu kama milioni 2.6. Kiufupi, jiji la Dar es Salaam lina zaidi ya mara mbili ya watu wote wa Qatar, lakini zaidi ya asilimia 85 ni wafanyakazi wa kigeni. So ninavyosema wananchi wa Qatar wanakula bata, nazungumzia hawa asilimia 15. Utaelewa kwa nini. Kingine, asilimia 99 ya watu wanaishi kwenye majiji. Kifupi, ukiwa mtu wa kijijini kutoka Qatar, ujue wewe ni asilimia 1 ya wananchi, na zaidi ya yote ni nchi ya Kiislamu. So mambo ya bendera za rangi rangi hayaruhusiwi, na mambo ya kiuni kama kuimba fulani, kulewa na marafiki yamekatazwa Qatar. Jinsi Qatar alivyotoka mavumbini hadi kuketishwa na wakuu duniani ni kama alivyoimba Paul Clement, wakati wa Mungu ukikujia, mazingira si kitu ya pingi.
Wakati wa Mungu ukikujilia, mazingira si kitu yapinge.
Basi pengine labda tuseme wakati wa Mungu ukafika kwa wananchi wa Qatar miaka ile ya mapinduzi ya viwanda. Kwa yai shuleni waliita Industrial Revolution, ambayo tulikuletea kwenye episode za nyuma. Watu wakawa wanahitaji nishati kwa kasi kubwa, na ndipo mafuta yalishaanza kugunduliwa kwenye nchi ya Uarabuni. UK wakaona kete ya kula mpaka King, wakanusa harufu ya wese na wakaamua kulinda Qatar. Kilichotokea Qatar na kifananisha na ninachokijua kuhusu wachimbaji madini wa Marekani, ambapo ikitokea kijana mwenye njaa zako ukaajiriwa ndani ya mgodi ambao wafanyabiashara wakubwa wanajua kuwa unatema madini kila mara, basi wanakupa gari la kukupeleka na kukurudisha kazini, plus huduma zote utakazokuwa unataka, kwa makubaliano kwamba siku ukifanikiwa kutoka na madini basi uwauzie wao, na ndicho Qatar walikipitia. Kifupi, haikuwa biashara yenye usawa, kwa sababu utakumbuka tulikuletea hii kwenye saga la mafuta episode zetu za nyuma juu ya movement iliyotokea Uarabuni miaka ya 70, wanaita nationalism movement, yani wazawa walisema tumeshtuka.
Ni kwa sababu miaka yote ya uchimbaji wa mafuta before ya vita ya pili ya dunia, makampuni yaliyokuwa yanachimba yalitoka Ulaya na Marekani, na kulikuwa na upigaji mwingi tena wa wazi. Baada ya vita ya pili ya dunia, nchi nyingi ziliamka na tawala nyingi ziling'olewa ndani ya Mashariki ya Kati. Huu ulikuwa ni wakati wa Nationalism Movement. Ndani ya Saudia, wapigaji walipindua serikali na mkataba ukasainiwa kwamba serikali itaanza kupata 50% ya mapato yote ya mafuta. Kwa majirani zao Iran kikaumana.
Kifupi, wazawa walisanuka kwamba makampuni ya Ulaya na Marekani yalikuwa yanawapiga. Mwaka 1971 Qatar walipata uhuru wao na wakaachiwa wese, ambalo ni kama lilikuwa halijaguswa, na maisha yakaanza kubadilika ghafla. Miaka michache mbele ndo akagundua sehemu kubwa ya ardhi yao iliyopo baharini imejaa gesi asilia, mafuta na sehemu nyingine mafuta na gesi kwa pamoja. Kifupi, jamaa wakagundua wamekalia bingo, sababu Ya hii eneo kuwa na mafuta mengi tulikuletea vizuri kwenye episode yetu ya nishati ya mafuta ambayo ipo yote YouTube na kwenye podcast yetu ya Audiomack. So wakati huu ambao ardhi ya dunia ilikuwa ina move na kukutana katikati ya India na Eurasia, ndio kulikuwa na bahari iliyotoweka, Tethys Ocean, na baada ya ardhi kusogeleana ndipo eneo lililokuwa chini ya maji miaka yote lilijitokeza juu ya dunia, na eneo hilo siku hizi linafahamika kama nchi za Mashariki ya Kati au kwa Kihaya wanaita Middle East, ambalo lina nchi kama Syria, Iraki, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman, Yemen, Jordan, Israel, bila kusahau Qatar tunapoenda kuchezea kombe la dunia. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, nchi mbili zinapotenganishwa na maji, basi boda huwa katikati ya maji kutegemeana na maeneo. Kama ni bahari kuu, kuna sheria ya maili 24 au tuseme kilomita 22 kutoka ufukweni. Mbele ya hapo wanaita maji ya kimataifa. Qatar wamepakana na Iran kiukanda wa West. Kwa hiyo West lipo Irani na Qatar, lakini eneo kubwa lipo Qatar. Huu mlango wa bahari wa Hormuz nadhani umewahi kusikia, ndio mpaka wa Persian Gulf, au ushasikiaga kwenye maandiko gofu ya Uajemi na gofu ya Oman. Kwa hiyo ukisikia Waajemi basi ujue Waajemi wenyewe ndo hawa. In case hujawahi kujua, wa Iran sio Waarabu, ni Waajemi, yani Persians. Ukicheki Qatar ni nchi ndogo na karibu kila mwananchi anajiweza. Ikabidi waanze kuimport watu kutoka nchi za jirani, lakini shida ipo kwenye aina ya majirani wa Qatar. Nikutajia haya majina. Kuna Saudi Arabia, UAE ambayo ndo wenye Dubai na Abu Dhabi, Oman, Bahrain na Kuwait. Hawa niliokutajia wote ni matajiri wa kutupwa, so hakuna cheap labors unaweza kuwapata. Ukimtoa mfanyakazi nchi hizo, lazima ni zile kazi za kitaalam na unamlipa pesa nyingi sana. Qatar ilibidi kuchukua wafanyakazi kutoka nchi na jamii za mbali na wao kama Pakistan, Nepal, Bangladesh, India, Sri Lanka, Ufilipino na Afrika. Kuna Kenya, Sudan, Misri. Sijui kama wabongo hawapo kwa sababu kila mahali mbongo yupo. Kwenye episode za Live na G tumeongea na wabongo wapo hadi Iraki.
Ninakusikia hapo Grayson.
Tuambie unafanya nini Baghdad, Iraki, mzee wangu?
Ya, mimi huku nafanya kazi ya aluminium.
Umetuambia ndani ya Wizara ya Ulinzi ya Iraki or something.
Ya, hapa niko Araf. Wako mwanzoni nilikuwa Najaf, ni ndani ya, yani Najaf ni nje ya Baghdad.
Picha linaendelea.
Ukumbuke wananchi wote wa Qatar wameajiriwa na wanapokea pesa ndefu serikalini, na huduma za afya na nyinginezo ni bure, na wasio na kazi pia wanalipwa. Kifupi, ukiwa mwananchi wa Qatar tayari umeajiriwa na una mshahara wako. So ujio wa wageni ambao wengi kiidadi kuliko wao, ilibidi watengeneze mfumo ambayo itawapa advantage. Ni kawaida kwa nchi yoyote ya uchumi mkubwa kuwa na masharti kibao kuishi au kufanya kazi. Sheria ikatungwa Qatar. Serikali iliwapa waajiri, yani kampuni za ndani, kuwajibika na mfanyakazi yoyote atakayekuja ndani ya Qatar, kuanzia process ya kumleta hadi atakavyoishi ndani ya nchi. Yani mwajiri wako ndo sponsor wako.
Makundi ya wasichana na wanawake kutoka Uganda yanashuhudiwa kila siku kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe yakielekea mataifa ya Mashariki ya Kati kufanya kazi za nyumbani.
Hiyo system inaitwa kafara system, ambayo inamaanisha sponsorship, na inahakikisha huwezi kuwa mwananchi wa Qatar hata ukae miaka mingi kivipi, na bila kujali unafanya kazi ya hadhi kubwa au ndogo. Ni jambo la kawaida sana mwajiri wako kukudai passport yako na kukaa nayo.
Ijapokuwa visa kadhaa vya wasichana na wanawake kuteswa wakiwa katika makazi ya familia za Kiarabu huripotiwa mara kwa mara, Sofia anaelezea kuwa kwa jumla si familia zote ni katili.
Kuna changamoto, lakini kama yalivyo mazingira ya kazi, hata hapa Uganda kuna waajiri makatili.
Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza lakini linaendelea pale ambapo Razim Tamaduni aliliacha, na nilikwambia tunapata vichwa vyetu vyote ambavyo umewahi kusikia kwenye scene hii ya picha linaanza. So kwa nini walikuwa wanasema Qatar walionga kupata kombe la dunia? Je, ni wivu tu ama kulikuwa na ushahidi? So twende tukaangalie ule upande official wa yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na songombingo la Qatar, FIFA na kombe la dunia. Picha linaendelea na Ngalima.
Mwaka 2015 ikaja habari ya kwamba Ujerumani waliwaonga maafisa wanne kati ya waliopiga kura, akiwamo yule aliyejiondoa dakika za mwisho. Ilikuwa ni ripoti ya kwanza ya tuhuma dhidi ya wajumbe wa FIFA kwenye prosesi ya kubidi mchakato wa kombe la dunia. South Africa pia ikadaiwa iliwaonga maafisa wawili kupata kura zao, wakapewa kuandaa kombe la dunia mwaka 2010, na mchezo ukaendelea kila miaka 7 kabla hadi mwaka 2010 ambapo England, Spain, Netherlands, Ubelgiji, Russia na Marekani yalikuwa ni mataifa yaliyoomba kuhost pia. Lakini kulikuwa na Qatar, South Korea, Japan na Australia ambao hao pia waliingia mchezoni.
Unajua World Cup imekuwa ikigombewa na mataifa mengi katika kuhosti, na kikubwa ni kwamba watu wanataka mseleleko, wanataka kitonga. Ukiwa mwandaaji haupitii mchakato wa kufuzu. Sasa wengi wanadhani kwamba kama ukipata nafasi ya kuwa mwandaaji basi moja kwa moja umesha qualify kucheza World Cup, na ni kiu ya dunia nzima.
Na ukumbuke kigezo rasmi kuwashawishi wajumbe kwa proposal ya kiasi cha pesa ambacho kama taifa lipo tayari kugharamia kwa zile miundombinu na vigezo nilivyokutajia hapo mwanzo. Lakini nyuma ya pazia kuna hiyo shortcut ya kuongea vizuri na wajumbe. So aliyeweza kumwaga mpunga kote kote, kuna uwezekano mkubwa akachukua mchongo.
Unafahamu nini kwanza kuhusiana na hichi kinachoendelea Qatar kwamba walihonga kombe la dunia? Umeniambia kuhusiana na wanasiasa kutaka mkusanyiko.
Ndio. Siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba walihonga, lakini kuna mazingira ambayo unaweza kuunganisha doti ukatia shaka.
Yeah.
Unajua World Cup imekuwa ikigombewa na mataifa mengi katika kuhosti. Kwa hiyo Qatar ukimwangalia ilikuwa anaweza kuwa na njia ngumu kupita kwenye kufuzu kwa upande wa Asia.
Russia waliahidi kutumia dola bilioni 10 na kuwa na viwanja 16, na kwenye timu walioenda kubidi mchongo walitumia watu wazito wakiongozwa na Igor Shuvalov, makamu wa rais wa kwanza wa Russia, akiongozwa na vichwa vyenye ushawishi mkubwa kama Vitaly Mutko aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Urusi, ambaye alikuwa ni waziri wa michezo pia. Na kwa upande wa mpunga aliyekuwemo Roman Abramovich, bilionea na mmiliki mstaafu wa timu ya Chelsea. Means Russia walitaka kuwaambia majamaa wa Ex-Goals, tumejipanga pande zote kisawasawa, kama Rose Muhando alivyosema, jipange sawasawa.
Jipange sawasawa.
Baada ya kombe kuandaliwa Russia, akajitokeza aliyekuwa mjumbe wa Excos ndugu Rafael Salguero akasema mrungula wa dola milioni 1 ulitembea ili auze kura yake kwa Russia na hatujakaa sawa. Jack Warner aliyekuwa makamu wa rais wa FIFA akadaiwa kubeba kibunda cha dola milioni 5. Hiyo ni zaidi ya bilioni 11 na milioni 166 za kibongo, na chenji ikabaki nyingi tu. Kuna wimbo wa Ambwene Mwasongwe anasema, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani.
Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani.
Imagine umeletewa bilioni 11 plus, eti kura yako moja tu, kombe la dunia lichezwe wapi? Ungetoboa hapa ndugu yangu. So kujua mchezo ulivyokwenda ni kwamba 13 kati ya wale wajumbe kutoka kwenye mashirikisho walipiga kura kuichagua Qatar, na baada ya hapo zikalipuka skendo baada ya skendo. Na hii pia itakupa picha jinsi wakuu wa dunia na power inavyofanya kazi na jinsi hupata watakacho anytime. Tuingie kwenye cycle ya hawa wajumbe waliopiga kura hizi za siri na nini kiligundulika baadaye.
Picha linaendelea.
Picha linaanza kwa Mohamed bin Hammam. Huyu alikuwa ni mjumbe wa FIFA kutoka Qatar, ikimaanisha Qatar walikuwa na uhakika wa kura moja kati ya 13 zilizokuwa zinahitajika kushinda mchezo huu. Huyu ndio anatajwa kuwa Steve Nyerere aka Tivu wake wa Qatar, mzee wa connection aliyeyafanya yote yakatokea kwa nchi yake. Of course kwa udhamini wa wakuu wake wa kazi. Kila mtu ana mkubwa wake wa kazi. Kura ya kwanza kusakwa kabla ilikuwa ya Jack Warner, niliyekwambia mjumbe kutoka Trinidad and Tobago. Hivi ni visiwa vidogo vilivyopo katika bahari ya Caribbean. Ni visiwa pacha, ndiyo maana vinaitwa hivyo. Hawa jamaa wapo karibu na Venezuela. Gazeti la Sunday Times ilivujisha email zake na benki statement zikionyesha Bin Hammam aka tivu yake wa Qatar Alimwekea dola 450,000 ambayo ni zaidi ya milioni 37 za kibongo. Baadaye zikaongezeka zingine hadi zikafika dola milioni 1.6 ambayo ni zaidi ya bilioni 3 na milioni 731 za Kitanzania. Bonta alisema, nauza kura yangu, swali ni shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Nauza kura yangu. Shilingi ngapi? Nauza yangu. Shilingi ngapi?
Huyo mmoja misheni ikamalizika kiulaini sana, kwa sababu inasemekana mheshimiwa ni mtu ya dili.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu mtu wa dili. Mheshimiwa mwenyekiti wetu mtu wa dili. Pigaji nzuri sana dili. Na ukitaka kujua hilo kama ni mtu wa dili, katibu uongo naongopa. Katibu naongopa. Wenzi hawa enzi ya Magufuli anawafukuza hapa.
Then kuna wajumbe watatu kutoka shirikisho la Amerika Kusini, yani CONMEBOL. Hapa tunakutana na mheshimiwa mtu ya dili Ricardo Teixeira, Nicolas Loz na mzee mzima Julio Grondona. Wote watatu walishutumiwa na Marekani kupokea mrungula. Hata hivyo hawakutoa hadharani ushahidi huo waliosema wanao kuhusu pesa hizo, lakini miaka michache mbeleni wawili kati ya wajumbe hawa walifariki. Yes, they just died.
Picha linaendelea.
Tunakuja Afrika ambapo kulikuwa na wajumbe wanne wanaokwenda kupiga kura: Issa Hayatou, Amos Adamu, Ann Aborida na Jacques Anouma. Mwaka mmoja kabla ya kura, yaani mwaka 2009, shirikisho la mpira wa Afrika walikuwa na mkutano wa kila mwaka nchini Angola, na waliolipa gharama za mkutano huo inatajwa kwamba ilikuwa ni Qatar Bid Team. Yaani wale majamaa waliokuwa wakiwakilisha Qatar kwenye kudalalia mchongo wa kombe la dunia ndio waliokuwa wanalipia gharama zote za mkutano wa CAF Angola. Umenusa nini hapa?
Mwenyekiti wetu mtu wa dili.
Yes, taarifa hii ilileta dalili ya kwamba huenda kuna kitu kinaendelea. Lakini kama haitoshi, wakati wa huu mkutano, ile timu ya kinativu yake wa Qatar wanakutana na watatu kati ya wajumbe wale wa CAF, ndugu Isa, Jacques na Uncle Amos Adam. Sasa utauliza, walijuaje yaliyoongelewa? Well, siri ilivujishwa na Bipa Edra Almajid ambaye alikuwa ndani ya mkutano huo kama mkalimani wa mazungumzo hayo. Anasema timu ya madalali wa Qatar iliofa jamaa zetu watatu dola milioni 1.5 kila mmoja. Yaani pata picha, umeenda zako Angola kwenye mkutano wa michezo, unakutana na kibunda hicho zaidi ya bilioni 3 na milioni 498 na chenchi inabaki. Unaambiwa uza kura yako kama Bonta. Wewe ungefanyaje?
Shilingi ngapi? Nauza kura yangu. Shilingi ngapi?
Miezi michache mbele, ndugu Amos Adam akapigwa chini na CAF, then yule dada mkalimani akarudi tena ghafla mwaka mmoja mbeleni, akasema yale aliyoongea ya kwamba viongozi waliongwa yalikuwa sio kweli. Kiufupi, Bipa Edra akasema nimefuta kauli. Baada ya hilo, FBI wakamuibukia na kumwambia, hebu dada tueleze vizuri. Akageuka tena akasema alilazimishwa kufuta kauli, lakini ukweli takrima ilitembea kama alivyosema hapo mwanzo. Hakuna aliyejua aamini lipi. FDQ anasema hutakiwi kuamini muongo hata akiongea ukweli. Kwa hiyo ndugu yetu Amos Adam baada ya kuruka kiunzi cha dada mkalimani alikuja kurekodiwa kwa siri na ikavuja connection yake live mbashara bila chenga, akiomba rushwa ya mabadilishano ya kura yake, so akaondolewa kwenye mchakato wa kupiga kura.
Mwenyekiti wetu mtu wa dili.
Mbali na yeye kuna Reynald Temarii ambaye ni mjumbe kutoka OFC na alishawahi kuwa hadi makamu wa rais wa FIFA, na yeye alifungiwa kwa skendo hii ya Qatar. So wote wawili kura zao zikabatilishwa na hawakushiriki zoezi la kura. Hao ni wale ambao walipata tuhuma za kupokea pesa direct. Then tunakuja zile dalili za rushwa kubwa sasa. Tuanze na msako wa kura ya Ankali Wolawi Makudi kutoka Thailand, ambaye miezi 4 kabla ya kura ya mwaka 2010 nchi yake ya Thailand na Qatar walikuwa na dili la kuuziana gesi asilia, ambapo Thailand walihitaji cheap energy na Qatar ndiyo nyumbani kwake.
Picha linaendelea. Endelea. Endelea.
Endelea. Endelea.